Haya, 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 industry ya Bongo Flava imechafuka sasa baada ya video rasmi official song ya Marioo kutoka hewani leo hii asubuhi mida fulani hivi ya saa 3 kuelekea saa 4 hivi, chuma kilikuwa kimeachiwa YouTube, lakini kubwa kuliko kimekuja na mastaa kibao sana. Mastaa kibao yanazungumzia mastaa katika industry ya Bongo Flava wameapia, wengine wanasema limetengenezwa kama kasri fulani hivi, kila mtu analijaji kutokana na alivyoitazama ngoma iliyodirektiwa na Ed Joma. Kama kawaida, Joma kazi ndo kazi, amefanya kazi nyingi za Marioo. Sasa watu wakawa wamekuja na maswali mbalimbali wakiuliza, huenda hii inaweza ikawa ndo video ghali zaidi kutengenezwa Tanzania, wakisema wengine wanaweza ikawa kwenye milioni 70 hivi, watu mpaka wanaipeleka kwenye M bilioni, wakiuliza je, wale wasanii wote waliofanya appearance mle ndani wamelipwa au wameapia tu? Kwa maswali yamekuwa mengi kuhusu hii ngoma mpya ambayo imetoka, video yake ilishatoka audio na imefanya poa sana, ambao kwenye audio ya kwanza wakati inatoka alimshirikisha mtu mzima DJ Ali D, unamuelewa Ali D akishikilia mizigo yake anavyoipeleka huwa inakuwa na sound fulani hivi. So this time ngoma yake ya Hahaha ameitolea video na so far tunavyoendelea kuzungumza kwa sasa inaendelea kufanya vibaya hovyo, unaendelea kukimbiza katika platform streaming zote za mitandao ya kijamii ambapo unaruhusiwa kusikiliza muziki. All in all, maswala yamekuwa mengi kwa mtu mzima Marioo, lakini baadaye kuna interview ilifanyika akiulizwa director Joma, akiulizwa kulikoni, alikuwa na portray kitu gani kwenye jamii au watu wamsome kwa namna gani ile, lakini akasema kuwa yeye Marioo hachagui aina ya wasanii. Ikumbuke kuwa wasanii wetu wa Tanzania wanakuwa na fitna mbalimbali, mara huyu anamkubali huyu, mara huyu anamkubali huyu, kwa hiyo inakuwa maswali mengi mengi nini eh, kwa hiyo unakuwa vitu fulani hivyo watu kama wengine hawavielewi, lakini this time Marioo anakuambia yeye hana gang maalum, penye riziki yeye anavuka, ndo maana amewataja mastaa mbalimbali kama kina Ali Kiba, Diamond Platnumz, Simba, Harmonize, Chui, Rayvanny Boy, wote wametajwa mle ndani, makontao wote wenye Underground Yankees wote ndani ya sanaa ya Bongo Flava. Sasa na sisi tukasema tusio wanaa, tukusanue kwa goma limetoka na wana wanaendelea kulisikiliza kwa umakini wa hali ya juu. Tunasema mtu mzima Marioo kafanya kazi kubwa pale ikiwa na director yake Joma. Kazi ipo Charlotte na wana wameapia wengi vibaya mno, kwa hiyo hata mimi huenda ningeapia. Hii ni Mtitu Media Shala, hakikisha umechagua sisi kama kituo namba moja, tuendelee kukusanua yanayojiri mjini. Alafu kwenye kipaza mimi ni Hassan Saddam on the spot, tuseme asante na tuchague sisi kama familia namba moja.